Kuko wamama wa responsable wa makanisa wenyewe wanasimamia makanisa. Tulifunzwa kila aina ya mafundisho. Tutaenda na mama wetu ambaye anajua yeye ni ndio mwenye mwingine anakaribisha wageni. Meya wa mji makamo atafuata mama évêque. Bwana apewe sifa. Kisha vile tunaenda na wamama pasteur wenyewe walibarikiwa wa pasteur. Hatuseme juu ya communauté fulani. Hapa mimi sikujiprésenter ni nani, hata nyuma naweza jiprésenter saa kumaliza, Mungu anajua. Bwana apewe sifa. Tutaenda na wamama pasteur wanatufuata. Kisha wamama pasteur tunakamata wale wageni wote waliotoka nchi ya nchi, tunakamata umoya kati yao, anakia jiprésenter hapa. Hata bote kujiprésenter iko mubaya, ndio aliacha watoto wengine wote wako wanahangaika kule na yeye anakuja. Bwana apewe sifa. Wamama mupo? Ameyaitika mzuri. Wamama mupo? Nyooshe mikono tusije kama muko jeshi kubwa. Bwana apewe sifa. Bwana ahimidiwe. Tulikuwa mulinya ya wa pastor wa wanamke. Juu si kila communauté yenye inatia pastor wa mwanamke, lakini kuko ma communauté yenye inatia waskofu wa wanawake. Bwana apewe sifa. Sasa juu ya vile wa mama pastor wanakuja, kisha wa mama pastor wa responsable wa macommunauté. Tuko na macommunauté ya, tuko na réveil, tuko na indépendante. Wale wa responsable wanakuja. Na hivi niko nasema vile nilihesabia hesabi, sauf wale wakubwa ndio wataikala kwanza. Vile nilihesabia wa mama wa réveil, responsable wao wakui. Wa mama wa réveil. Tunaenda kwa indépendante, wao wakuje. Tunaenda kwa aumônerie. Aumônerie na changa wote. Mama wa aumônerie akuje. Hapa tunapaswa tuseme hata wa mama wa macommunauté. Juu wao uweze tumika kitu kama huna watu chini. Bwana apewe sifa. Wa mama wa communauté, communauté méthodiste, communauté ya CEPAC, communauté ya Selpa, communauté, wote wenyewe wako MSS wakuje. Wale wa responsable. Hapa iko mchanganyiko ya watu wote. Tuna imani kama wababa watatuhurumia kidogo juu tuko na saa ya magharibi na tutamaliza mbio tu papa, hatutakawia. Ule mwenyewe anajua kama anasimamia kitu hakuji. Pia wanakuja, tuna wageni wenyewe tutapokea. Bwana apewe sifa. Sasa kati ya wageni tuna wenye mwingine ndio atasimama mbele, tutaenda mwele nini sasa, abatataka wia tena. Mama askofu pardon, usimame. Na mwingine askofu mwenyeko pale, mwenyeko na mama yake akuje. Representa mwenyeko na mama yake akuje. Karibuni. Unajua nilisema kama mkubwa akuje mbele na kiaka nyuma. Tuko na mama secteur. Mama secteur wakati yenye tulianza vitu vyote, yeye alikuwa hapa. Na kila mara tunatumika kitu, yeye anatusaidia. Bwana apewe sifa. Mama wa secteur akuje huko. Anakuwa Malindi mbele alikuwa wa Mtambala. Mama meo wa mji makamu akuje. Mama mnihurumie juu niko na wasimamisha, mnielewe. Canada, Europe, mwenye na ba representer aje. Haiko iko. Sasa mnajua hatuwezi kamata watu yote. Tunajua tuko na wageni wa Goma, wa Bukavu, wa Uvira, wa huku. Hatuwezi kuvote hapana. Tunajua kama watakuja tu.
Bila kusahau wa mama pasteur. Tuko na mama Kordo. Hata ujifiche hivi tuko akuona tu. Ukuji. Ndio vichwa yetu. Mama kama uko mama, pasteur hata kwa pasteur kama wewe hautumike kitu. Pasteur mwanamke hatatumika kitu kama umsuteniri. Wanamke wengi hapa wanawazaka mimi sina bwana. Juu ya nini? Mama Pita anafanya kila kitu anaenda. Ya huyu wa kwake na Bwana. Yesu ni Bwana wangu wa kwanza. Bwana apewe sifa. Papa Pita wa pili. Papa Pita anaweza kuwa pale. Yesu. Huyu baba anafanya niko na Bwana. Naona Bwana ni nguzo yangu ya kweli. Msaada wangu wa ajabu. Yeye ananipatia courage. Kwanza mimi naweza sema asante kwa Mungu. Kwa hii mwaka ya Santa nilikuwa nasema hata nitaacha ile kazi. Nikasema ni Mungu mzima. Bwana apewe sifa. Juu ya vile tunasema sasa ile grupe ya Iseremi ya wamama wenyewe wanatumika kazi kati ya kundi hii, wote mwenyewe anajua anatumikaka ndani akuje. So asante. Ngoja kwanza. Mkuje hapa. Mwe mkale pale. Hawa wamama wenyewe tunaita hapa ni wamama wenyewe wanatusaidia makazi yote. Miaka 10 hii tuko mwa hii kazi. Na nawaza ni miaka 10 kila mara wamama wanatumika kazi. Na ndio tunaomba kwa wanaume, tunaomba kwa baba zetu. Ile maprogramu yenye mko nayo muandike kati ya programu yenu isa yetu nayo. Bwana apewe sifa. Isa yetu ingie mu programu yetu yenu. Juu tuliona tukisema ku sekretaria Samuel ataficha, atasema wakubwa hawatapenda. Ndio maana tulisema zarani. Bwana apewe sifa. Sasa juu ya vile tunataka patia watu kidogo yenye tuko nayo. Mkuleta ile sashi. Muko tukapo moyo yenye kwa mama nani. Muko ku. Sawa. Hapa tuko na watu wamoja wenye watakuwa wa kwanza kushukuru. Watu wanasema kuna terme moja yenye Waswahili wanasemaka sie shukuru, wanasema. Angalia sektere zote za Fizi, please Itombwe. Wanawake wote wanaoshiriki kazi yetu. Tulifanya kidogo, ni sembole tu. Papa usitafuta sasa mie ndio bali, mimi ndio bali, ni sembole tu. Hii ukami yenye wako naomba omba hapa iko kwa wanamke mingi, unasikia mimi sipatake kitu. Na tuko tunajiloga ushomeri. Hata ukwe bure tia kidogo na ule mhubiri atasema seme. Ule mhubiri hatajua ni nani, lakini Mungu yuko naona. Bwana apewe sifa. Atasema hapana. Ule naye alikosa lakini alitia kidogo. Juu ya vile hii kidogo yenye tuko nayo tunaita representa mwenye ana represente, atuite bakubwa wakuja hapa, batatuma mtu representa mwenye ana represente watu wote wenye walikuwa na ubiri pale, wenye walikuwa nasimamia pale mwai siku 7. Atufikie kwanza hapo. Mtuma umoja tu mwenye atakia kamata vyetu. Nisikilize. Wa mama pastere tuliwaambia mtuungane na sisi wengi walezi. Baba, sisi hatuna kitu.
Una
Wa baba tunawaambia kama hatuna kitu.
ukia tena
Tunashukuru kazi yote mliofanya.
tena akoti tena vingi unakata usubira pasa bataza upana vitu nyosha lumere.
Mlijitesa kwa kuhubiri, kwa kutuonyesha njia ya kwenda mbinguni. Na watu wenyewe wako napana masomo, mtu yuko anasomesha mtoto juu yuko na vizio ya kusema siku moja nitakuwa na maisha mazuri. Sasa sisi mbinguni tutakuwa na maisha ya ajabu. Lakini hatulipe walimu wetu.
Na wale walimu wetu kwa kuomba zaidi, tulikuwa naangalia tunaweza fanya nini. Jeshi kubwa na waalika. Bwana kwa sifa. Na basi ya bunga ya yule. Na kazi ya Fanta iko hapo. Ile ndio mtakuwa fanya, mnachoma Mungu akula kale kanyama, mnakumbuka kumbe mama biko balikuwa nasikia venye tulikuwa ovi. Vile tu jema. Bwana ababariki. Tuko na bienye, tuko hapo. Ukitumia tutomba na
Tunashukuru Mungu Baba yetu kwa hii huduma ya wamama. Asante sana Mungu. Wanasema ni kidogo, lakini tunajua wewe ambaye ulizidisha mikate na samaki utazidisha chakula hiki na mboga hii na kinywaji. Mahali walipotosha, Mungu pazidishiwe mara 100 kwa jina la Yesu. Amen.
tunashukuru, lakini tuna wakati tutaomba baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye mama huko. Mama alituhubiri akatuambia upendo, upendo, upendo. Akasema mimi nilifia kuhaba sikukuwa na wafami. Ndio vile tuliona mama. Mama, tulikuonyesha kama sisi Wabembe tunalea, sisi Wabembe tunachunga. Huyo mama. Huku kwetu tunakula vitu ya shamba na tunalima sana. Tuliona nani mchele, misamunyu unanunuaka unakula. Lakini tulikuonyesha kama sisi ni walimai. Tunalima kama maole. Maole hii utakujaje kuku mama? Asante na isikwe mara ya mwisho. Asante. Wamama, nawaza kazi inaendelea. Tulipewa wakati mdogo lakini tuna vitu vya kufanya. Mama diaspora, tunakualika. Mama, mlitoka mbali, mliacha watoto, mnatumika kazi mbalimbali, lakini mlijitaabisha mkiona mateso ya huku kwetu. Na ndio vile tulisema kule kwenye muko msitusahau. Mama diaspora na mama toka Kinshasa mkapitali anarepresente mama bote ba Kongo. Bwana kwa sifa. Mimi nawaza tuko naye. Karibu mama. Wa mama diaspora na wa kutoka nje ya nje, hata mkupata kitu, lakini mai mkunywe pamoja na waume wenu. Bwana kwa sifa. Hata hivi tu wasema hivi, hii coordination hii ikikatala wewe mama mtapita pale na tunakosa. Lakini juu ya vile hatuna kitu baba, mnajua mbele tulikuwa fai tukipata kidogo tunapata mambuzi, lakini mbuzi leo inapanda huko. Hatuna mwaye. Juu ya vile wa baba, ile coordination ya ICRM tunawapa maji tu baba. Muivumilie na muipende. Bwana kwa sifa. Sasa vya mwisho tunafika. Tutasema juu ya waimbishaji wa hii siku 7. Mtuelewe wa baba wa mama walioimbisha. Unajua kama vumbi iko mingi na kila kitu naenda mulinye yake. Tunatoa savoi juu ya watu walioimbisha. Mukabulane kidogo kidogo, mtafaa ile manguo yenye nifanya kazi. Wale wenyewe walitiwa juu ya kuimbisha hapa. Tunaenda juu ya waombaji. Wanakorogaka bui Ama banakunywa tu kachai. Bamama, bababa, baombaji, hatuna kitu mtuelewe. Kama watu wanaweza sema sisi tukose kuhani wetu akunywa ama afanye namna gani, ni jinsi mtaelewana kule. Tuko kidogo ya sukari, mkiangalia hapo. Waombaji, umoja mwenyewe kwa pale akijipresentia kamati. Mungu awabarikie. Jua hakuna kitu yenye tunaweza weza bila kuomba. Bwana apewe sifa. Tunaenda kuko watu wenye tunajua kama ingawaje balisha basema sema, lakini sisi wa mama tulikuwa na akili juu ya wale watu. Kuko kijana ngoja pole pole. Kijana wa mama wana kitu, lakini tunatafuta savo yako tu yenye wewe utaenda sema bali nilienda na papa bale wanamuke bakanipa kasavo njoni. Amen. Usiende kwanza. Huyu baba yetu wakati alikuwa anasema, alisema mzee wa mama yetu angali kule. Haiko vile. Hatutatia envelope funguo. Tunapeleka salamu hii kwa mama. Ajue kama papa alikuja huko. Aende kamata Mkristo azali mwinda. Mkristo ni kala tu. Alikuwa na sabi. Upate papa aende patia mama salamu yetu, salamu ya wamama wa Israeli. Tunaenda kwa mama ambaye anashindikiza ule baba mwenyewe kwa na ruka ruka na mguu mmoja. Si mlimuona? Ule mama naye akasema nini akienda kule? Mama karibu. Mama yetu habari yenye utasema kule juu. Nilienda kule chini, najua wamama wanatumika kazi, hawana kipendeleo ya kusema huyu njoo huyu. Na wewe uko unatumbukia kwa hii nguo. Bwana apewe sifa. Bwana ahimidiwe. Sasa hivi tunafika mwisho. Mimi nawaza tukukuwa tunawazia kama mea atakuja, lakini mwenye mwingine tunajua siku mwana wewe utapata quelque chose. Sasa tuko hapa na wamama pastere, tunajua kama Mungu alitubarikia kwa kila aina. Tunakuwa na wapastori, tunakuwa na watu wenye wadokteri wa wanawake. Nishakasema hivi, ule daktari tukimpropose kitu moja na itakuwa tu. Bwana apewe sifa. Na tunaambiwa tusome wamama, usiangalie uzee. Mimi nasomaka na mzee kama mimi. Aisha kamaliza, ni siri yetu mwetu. Sasa juu ya vile wamama tunashukuru kwa yote yenye walifanya. Wapapa tunashukuru kwa muda yenye mlitupatia. Tunajua kama mnaweza huzunika juu tunakawia, lakini mlitumika siku 7 mko natumika. Hii kidogo yenye mnatupatia tunaishukuru. Ile vitu viwili vyenye tuliwaomba msikose kutufanyia. Hii saa ya leo haiko siku ya leo. Hii saa ya leo isitokaki. Muitie agenda yenu. Hata mimi nitakufaka. Mwingine mwenye atakuwa ataitumika tu. Kisha ile siku ya mwanamke tunaona wamama wanasimama pale, wanacheza, wanaimba, wanahubiri. Na ile siku nayo mtusaidie na Mungu awabariki. Amen. Sasa tunaomba mtuombee mzee akuje na papa askofu na wengine wote. Wamama kunja magoti tukamate ubariki.
Muko na mayele sana nyinyi.
Bamama si ndio walizala watoto wakakosa mayele. Walizala Yesu. Tuombe basi. Kuna nguvu Nguvu ya ajabu kuu katika damu ya Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kuu katika damu yake. Baba, tunaamini kama uko Mungu wa kila mtu.
Asante kwa sababu uko mwaminifu.
Wewe ulituumba wanaume na wanawake kwa mfano wako,
Tunaamini kwamba wewe watosha, unaendelea, unatenda, unatukubali kwa muda kama na huu Bwana, ambao wamama wamefanya kitendo cha umama, wamerezone kama wamama, wamehurumia kama wamama, wametenda kama wamama walioitwa kwa jina lako, kwa hali yao ya umama.
na unapenda tukifika mbinguni tutakuwa tena pamoja. Ulisema upende hata mmoja apotee, ila wote wafikie toba. Tunaombea hawa wamama sababu ni wamama wa Yesu. Oh, haleluya Bwana. Hawa hawafanani na wamama wengine.
Ubaba unawafanya kuwa tofauti, na ndiyo maana tunaenda kuwaombea.
Hawa ni wamama ambao wameoshwa na damu ya Yesu. Ni wamama ambao tuko pamoja kwa njia ya kwenda mbinguni.
Asante kwa sababu uko mwaminifu. Neno lako limetutia moyo, linasema kwamba wamama watangazao habari njema ni jeshi kubwa.
Na hivi ututie moyo sisi wote wanawake na wanawake kujazwa roho na kutumikia pamoja kwa umoja.
Wamefanya mambo ya kijeshi, wamefanya mambo inayoleta pendekezo kubwa, ni jambo ambalo linapamba maua seremoni yetu hii.
So mahali tutakuwa pamoja kwa umoja, hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, hakuna Myunani, hakuna Myahudi, sisi wote ndani ya Yesu.
Asante kwa ajili ya utukufu ulio katika wewe. Mkono wako wa uponyaji umekuwa juu yetu.
Bwana, tunajua kama umoja itakuwa nguvu, umoja italeta mafanikio.
Asante kwa sababu neno lako linasema utamwanga roho yako juu ya watu wote wenye mwili, watumishi wako, wanawake na wanaume na wanawake.
Wameanguka kwa magoti wakingoja baraka za kutoka kwako. Tunaomba baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zifuatane nao katika nyumba zao, katika kazi zao, na kila kitu wanachofanya kibarikiwe.
Baba, tunaomba uwabariki na maono hii iendelee kuwaendelea kwao, uwape maono ya tai, waendelee kupanda juu kwa mabawa zao.
Asante sababu uko Mungu nasikia.
Asante kwa sababu uko mwema, na uwaongezee mafanikio makubwa.
Amen.
Amen. Kwa haraka tunaita wanamemba wa coordination wakaribie mbele coordination, tufanye haraka. Na sea wanaweza karibia, labda delege wao. Sawa mama, karibu.
Tunashukuru kwa zawadi walitupatia. Me sisi tuko bamama bakubwa hapa Kongo, na ile kuku walitupatia ninapenda niipatie kwa bageni. Najua hapa kwetu Bubembe, kama unapokea mgeni ko akule.
Ya rais wetu, rais wako na rais ambaye kuwa ni yeye anayewakilisha wa rais wa kwa muda huu wa rais wa Afrika mzima, kwa ajili ya kazi ambayo ni muhimu ya kutafuta amani, na amani ya kudumu inatoka kwa Mwenyezi Mungu, ambao nyinyi wote mnayokusanyika hapa mlikuja kwa kumlilia Mungu ili tupate amani ya kudumu. Kwa niaba ya meya anayeitwa kwa jina Jacques Mbochwa Hussein, tumesema furaha yetu ilikuwa kubwa, na oneni gisi tunafurahi sababu ya amani. Ingelikuwa hivi nchi zetu za Afrika na nchi ya Kongo ingekuwa inaendelea. Hatuwezi kupata maendeleo kama hakuna amani. Hivi inavyofurahisha na kupendeza, Mwenyezi Mungu atusaidie amani hiyo. Kwa jina lake Meya Jacques Mbochwa Hussein na jina langu mwenyewe Mama Tabisha Mongelwa Emerite, tunasema tunafunga kikao hiki ambao tumekubali na kuruhusu kiwe katika jiji letu la Baraka, na Mwenyezi Mungu awe baraka kwa wote, mrudie salama.
Ila tunahitaji mara tena mje tena kwa kikao ingine kwa wakati mtakaopangilia, na usiende kuwa wakati mrefu, kwani mnatufundisha na mnaongoza watu namna tunaweza kupata amani na maendeleo. Kwa hayo serikali ya Kongo inawasemea asante sana kwenu na Mungu abariki kazi zenu. Asante.
Tusimame tufunge mkutano wetu. Tungali tutakutana kesho kwa ajili ya evaluation ya mwisho, na ni hapo mtapata theme ya mkutano wa mwaka kesho. Mawazo moja ambayo tulikuwa nayo ni kama ikiwa huu mkutano ulifanikiwa, mwaka kesho 80% ya kulisha huu mkutano itatoka katika mifuko yetu. Amen. Atayarishe kitu kidogo ili tusilemee tu watu wa kutoka nje, na sisi peke tunaweza kulisha huu mkutano. Lakini mtapewa maelezo zaidi katika sekta zenu. Kwa sasa tunashukuru na tuombe. Baba wa mbingu na nchi, huu mkutano kuanza na kumalizika ni neema kubwa. Hatuwezi kuhesabu baraka ambazo tumepata hapa. Mikutano kama hii kwa dunia mzima haingewezekana. Kuna nafasi ambako michezo inachezwa na stadi ziko vidi, na nafasi nyingi mikutano kama hii haiko inafanyika sababu ya magonjwa ya korona. Angalia, sisi tumepewa ruhusa na tumepata support kutoka wakuu wa hii jiji letu la Baraka ili tuanze huu mkutano na tuumalize. Mungu hatuwezi kosa kusema asante. Kama ingekuwa Mungu, hii mkutano kwa wakati kama huu na umati wa watu kama huu kukutana haingefanyika. Na tunasema yule Mungu ambaye tunaomba, Mungu wa Ubembe, Mungu wa Babondo, Mungu wa Afrika na Mungu Baba ya Yesu Kristo, uendelee kututendea maajabu, na mikutano kama hii ifanyike hata kinyume cha sheria, sababu sheria kubwa ni yako wewe Mungu. Na tuone kama hii mikutano italeta manufaa kwetu na kwa utawala wa nchi yetu. Sasa tunapoondoka, tunaomba Roho Mtakatifu atie mafuta mpya ambayo itatusaidia kwa miaka 100, kila mmoja wetu katika dhehebu lake, kanisa lake, nyumba yake, kazini kwake. Tuanze na nguvu mpya kutoka Yesu Kristo Bwana. Amen.